إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake na hikma zake, amejalia katika kila zama na kila sehemu huwa wako watu wema, watu wazuri, watu wa kuweza kuwashika wenzao mikono pindi wakitetereka, hata kama maadili yameporomoka kiasi gani na amana zimeanza kupotezwa. Allah kwa hikma zake hujalia katika jamii wanapatikana watu wema. Na hayo ameyasimulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Thauban, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, la tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhurruhum man khadhalahum. Mtume anasema hawatoacha kuwepo kundi la watu katika ummati wangu ambao watakuwa wameshikilia kudhihirisha haki pindi ikipotea, watang'ang'ania kuendelea kufundisha hayo mazuri, hawatowadhuru kitu wale ambao watajaribu kuwafedhehesha au kuacha kuwanusuru, kuacha kuwasaidia. Hawatowadhuru kitu, kwani Allah atawanusuru watu hao. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu zangu, katika kipindi hiki tunachoishi, tunaishi tukiwa tumo ndani ya magonjwa mazito ya kijamii. Miongoni mwa magonjwa hayo mazito tuzungumze gonjwa la rushwa na kupotea amana. Rushwa ni gonjwa katika magonjwa mazito ya kijamii, na amana kupotea ni katika magonjwa mazito ya kijamii, magonjwa ambayo hudhalilisha watu, huporomosha maadili na husababisha jamii kuporomoka. Rushwa ikishtadi, ikiwa na nguvu katika jamii, husababisha jamii kuporomoka kimaadili kweli kweli. Amana huwa zinapotea. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza katika hadithi anayoisimulia Abdullah bin Amr.
Akazungumza kukemea kwa laana. Anasema Abdullah bin Amr, laana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam arrashi walmurtashi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewatangazia laana, amewalaani mwenye kutoa rushwa ili mambo yake yaende kinyume nyume, kuwatangulia wenzake au kupewa haki isiyokuwa yake. Na amemlaani Mtume yule ambaye anasababisha rushwa itolewe ili yeye apokee rushwa. Mmoja anatoa rushwa mwenyewe kuhamasisha mambo hata kama si haki yake ayapate. Wa pili huandaa mazingira ya kuharibu haribu, kupoteza poteza, kutia ugumu mpaka aandae mazingira ya kupokea rushwa. Hawa wote wawili wamelaaniwa. Ndugu zangu, kwa maelezo hayo tunawajibika sote tumkague Allah sana. Tumkague Allah kwa kujua kwamba anaangalia hali zetu na anazijua, na anaangalia matendo yetu na anayajua. Allah ambaye amehamasisha kuhurumiana na kusaidiana. Allah mafundisho yake ni watu wahurumiane, wasaidiane. Lakini pakiwepo mazingira ya rushwa ni kwamba watu hawatohurumiana. Mmoja hamhurumii mwenzake ambaye ilikuwa haki aipate, atatoa rushwa ili aipate yeye. Wa pili ilikuwa yeye atoe huduma, watu wapate huduma, anazitia ugumu huduma au anasababisha matatizo katika jamii, paonekane pana matatizo matatizo, halafu yeye anataka kusaidia kuwatoa watu kwenye matatizo, lakini kwa kuchukua kitu. Kwa hiyo anaandaa matatizo katika jamii. Wote hawa wamekimbia kuwa na huruma na kutoa msaada. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, watu wenye huruma, wenye kuweza kuwasaidia wenzao, wakawa na huruma, wakawajali wenzao, hawa watu Allah tabaraka wa taala atawahurumia na anawahurumia, atawasaidia na anawasaidia kwa sababu ya huruma zao. Mtume akasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni viumbe walioko ardhini, kuweni na huruma nao, manake toweni huduma kwao, wasaidieni, atakuhurumieni, atakusaidieni yule Allah aliyoko mbinguni. Bali hata viumbe wengine walioko mbinguni wanakuombeeni rahma nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kila mmoja wetu akumbuke hasa umri ule ambao ni umri wa kujishughulisha, wa kutafuta kazi. Akumbuke kwamba huwa anaitafuta kazi, apate kazi ili aweze kutoa manufaa kwa kazi ile na ili alipwe kwa kazi ile. Ndio lengo. Lengo uipate kazi, kazi ile itoe huduma kwa jamii na wewe upate kipato uishi katika jamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo kazi ni amana. Umekwisha ipata kazi, umekubaliana kwamba utatoa huduma hii, utalipwa hivi. Manake ni amana iko shingoni kwako. Inakuwaje baada ya kuibeba amana hii usiridhike na kile ambacho mumekubaliana, uandae mazingira ya matatizo ili upewe kitu kingine? Hapa umekuwa na khiana, umefanya khiana katika kazi yako, na hilo jambo watu wanaliona jepesi, lakini jambo hilo ni laana, ni laana katika jamii, bali ni laana kwake yeye. Anakuwa ni laana ameipeleka nyumbani kwake, Amechukua kipato ambacho ni rushwa, kipato hicho amepeleka laana nyumbani kwake. Hata akiona kuna kuongezeka kwa kipato, ajue ataongeza matatizo maradufu ya kipato alichokipata. Nyumba ataipotezea baraka, nyumba anaipotezea nuru, familia yake anaikuza nyama yao kwa rushwa, na nyama yake yeye anaikuza kwa rushwa, anakosa baraka na mwisho ni moto. Allah atulinde na hali hizo. Ndugu zangu, kila mmoja wetu awe na mazingatio. Umekwisha ipata kazi ulioikubali na ukakubali kipato chake cha halali ni hiki, iweje usababishe matatizo? Watu wanasababisha matatizo, wanasababisha matatizo katika jamii. Mtu uko katika sehemu ulioajiriwa, watu wanapata huduma kwako na wanazilipia, lakini mtu anasababisha matatizo mpaka paonekane pana kivuli kivuli kinasumbua, akwambie kuna hili kuna hili, njoo kesho, njoo kesho, fanya hivi fanya hivi, mpaka iwe hakuna namna, uone kwamba huyu anataka rushwa tu, hakuna vingine. Jua kwamba yule kama akitoa rushwa kwa ajili ya kupata haki yake, yeye si rushwa. Uliyesababisha rushwa ili atoe kwako ni rushwa, ni laana. Yule alikuwa anaitafuta haki yake haipati. Lau kama na yeye aliandaa mazingira ya kuchukua haki isiyokuwa yake, naye ametoa rushwa, naye ni laana vile vile. Watu wote wawili watakuwa wamepata laana. Lakini unamwandalia mazingira mpaka anakuwa haki yake haipati, mpaka atoe rushwa. Rushwa inakuwa ni kwa mwenye ni kwa yule aliandaa mazingira ya mtu kutoa rushwa, na ataibeba laana hiyo. Labda Mungu ampe taufiki aache, kwa sababu mlango wa Allah uko wazi, aache rushwa na atubu, atubu kwa Allah na Mungu ampokee, na akumbuke kwamba kwa kumsababishia mtu kutoa rushwa, manake amechukua mali ya dhulma, ya batili. Siku ya Kiyama atasimamishwa naye yule mtu ambaye alitoa mali ambayo hakuwajibika kuitoa. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, haya ni maradhi, maradhi makubwa, lakini watu wanayachukulia poa, na yakikua jamii huwa inasambaratika, huwa haina amani. Kila haki unaoitafuta unahisi patakuwa pana mizengwe. Hii ni balaa. Kwa hiyo tupeane nasaha kwenye jambo likitokea namna hii. Na kijana, ukiona umeingia kwenye sehemu pana mazingira hayo, toa nasaha kwa kiasi inavyowezekana. Ikiwa hutotoa nasaha, basi Allah huwaadhibu watu wasiotoa nasaha, kwani shari inaposhuka huwa inampata mwema na mbaya. Tuwe makini kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Na hii rushwa ni zao linalopandwa sana na Wayahudi, wanaasili nalo tangu zamani, mpaka Allah akawarekodi katika Qur'ani, Suratul Maida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 62, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta, utawaona na utawaona wengi wao hao Mayahudi hao wanakimbilia sana kwenye kufanya dhambi na kufanya uadui na kula kwao rushwa, wanasababisha rushwa. Kwa hiyo wanafanya jamii, dunia ibebe tabia hizi za kwao. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya sana yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu waumini, Allah anawalea, anawazindua. Kila mwenye kutaka kuokoka msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, anasema katika Surat Al-Anfal aya 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasul wa takhunu amanatikum, enyi mlioamini msimfanyie khiana Allah. Allah amekupeni amana, mmekubali kuzibeba, msifanye khiana na msimfanyie khiana mtume. Amekufundisheni mmefahamu, msifanye khiana na msizifanyie khiana amana zenu mlizozibeba. Umekubali kubeba amana, ulipwe, sio tena ufanye mizengwe uchukue cha ziada. Antum taalamuna, nanyi mnajua kwamba kufanya khiana ni jambo baya. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna, na mjue ya kwamba Mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Allah anataka mfaulu kwenye mali zenu na watoto wenu, sio mtihani huu muufeli. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kwamba Allah, mjue kwa hakika Allah anayo malipo makubwa kwa wale watakaofaulu mtihani. Malipo yake ni makubwa. Msikilize anayesema maneno hayo, ukubwa anayeutaja ni Allah. Allah anayo malipo makubwa kwa wale wenye kufaulu mtihani, wakakimbia rushwa, wakakimbia kuvunja amana, watapata malipo makubwa. Kinyume chake watasababisha maisha yawe ni maisha tandhanka, maisha ya ovyo ovyo ya dhiki. Allah atulinde na dhiki hizo. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yaliyotukataza. Ndugu zangu, tunawajibika tuwalee watoto wetu malezi mazuri, tuwalee kwa namna ya kukinai kwa halali, wakinai kwa kipato chao cha halali. Tuwalee kuwafundisha kuchunga amana, wakikubali kubeba amana waibebe vizuri. Tuwalee kuwafundisha kumsaidia aliyedhulumiwa amuokoe, na aliyedhulumu kumpa nasaha. Tuwalee kwa namna ambayo hawatowasaidia wenye kudhulumu. Tuwafundishe kuwa na subra kwenye kutafuta riziki ya halali. Tuwalee watoto wetu kuwapa mafunzo ya subra kwenye kutafuta riziki ya halali. Jamii ikiharibika huwa inatafuta kupata tu, kupata kupata, haiangalii kupata kwa namna gani. Tuwalee watoto wetu, tukumbushane kwamba kuna umuhimu wa kutafuta riziki ya halali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza, anatufundisha katika hadithi aliyoisimulia Abu Qatada, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, innaka lan tadaa shay'an ittiqaa Allahi azza wa jalla, kwa hakika wewe hutoliacha jambo kwa kuogopa kumuasi Allah. Manake pindi ukiliacha jambo kwa kuogopa kumuasi Allah kwenye jambo hilo, ukaiogopa adhabu ya Allah, nini kinakuja ukiacha hilo? Illa ataka Allahu khairan minhu, ila Allah atakupa kilicho bora kushinda hicho ulichoacha. Pindi ukiliacha jambo kwa kumwogopa Allah, hili sifanyi kwa sababu Allah amekataa, Allah atakupa lililo bora kuliko hilo uliloacha. Kama ni kipato ukaogopa ni haramu na kiacha, Allah atakupa, ni garantia, atakupa kilicho bora. Woga tu, sijui woga huu tunautoa wapi? Ni kuacha tu mafundisho sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa garantia kusema hivi katika surati Talaq, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akajikinga kumwasi akafuata kilicho cha sawa, Allah humpa mapito ya kupita ili apate kilicho bora. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, anamruzuku kwa namna ambayo hakufikiria kabisa, kwa sababu alikimbia kumwasi. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Woga wa nini? Tunaogopa nini? Riziki zetu zimeshaandikwa, tutazipata tu. Hufi mpaka upate haki yako. Tunatishana bure tu. Hebu tafuta riziki ya halali uone Allah atakavyokupa utulivu katika nyumba yako na familia yako. Allah atujalie kuwa katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin.
Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.